Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi TZA, na hii ni ripoti kutokea Tanzanite Bridge, daraja la Tanzanite. Wengi wanalifahamu eneo hili kama daraja la Selander. Ujenzi wa daraja hili unaendelea kwa kasi kubwa sana. Nikufahamishe tu ya kwamba daraja hili lina urefu wa kilomita 1.03 pamoja na upana wa mita 20.5. Gharama ya ujenzi ni shilingi bilioni 243, na panapo majaliwa, kama kutakuwa na changamoto zozote zile hapa katikati, ujenzi wa daraja hili unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi wa 12 mwaka huu. Na mpaka ripoti za leo, ujenzi wa daraja hili umefikisha asilimia 82. Ni asilimia chache tu zimesalia ujenzi uweze kukamilika na daraja lianze kutumika. Mkandarasi anahusika na ujenzi wa daraja hili ni GS Engineering Corporation na usimamizi ni Ocean Engineering. Tumepata bahati ya kuzungumza na mtendaji mkuu wa TANROADS, Engineer Patrick Mfugale, kubwa zaidi tukitaka kufahamu mengi kuhusiana na daraja hili.
Tunaendelea na kazi usiku na mchana, na programu yetu ni kukamilisha hili daraja ifikapo Disemba 2021, Disemba tarehe 14. Awali tulikuwa tumalize Oktoba 2011 kwa sababu tulisaini mkataba tarehe 14 Oktoba. Hapana, tulisaini mkataba mwezi wa 8 2018, lakini kazi ilianza Oktoba, na baada ya hapo ni kazi ya miezi mitatu, sorry, ya miaka mitatu, na ambayo sasa tunaendelea nao, lakini ilikuja kutokea hii pandemic ya mwaka tangu mwaka 2020 mwanzoni na 19 mwishoni. Hasa ikabidi wale wazee wazee kuliko mimi hapo, wale waliotoka upande wa Korea, kazi ikasimamishwa hapa. Actually kazi ilikuwa inaenda pole pole sana, lakini pia tulikutana na tofauti na design ndani ya daraja. Tunavyoweka foundation tukakuta kumbe kuna maeneo bahari yenyewe ina mwanya kule chini. Kwa hiyo ikabidi hizo piles ziwe ndefu zaidi kadhaa. Kwa hiyo ikapelekea kwamba nayo hiyo tu evaluate, kazi imeongezeka, then imeongezeka muda gani? Tukakuta imeongezeka hii miezi miwili, na ndio maana tunasema sasa itakamilika mwaka huu, lakini tumesogeza mbele miezi miwili zaidi, na ndio itakamilika kama anavyosema tarehe 14 Disemba 2021. Na hii iko, utaiona iko kwenye mpango kama ilivyo, na mkandarasi anaitwa GS Engineering ya Korea akisaidiana na so many other people, sio makandarasi lakini watu, lakini pia akisaidiana kama subcontractors na wakandarasi wawili wa China. Mmoja yule anayejenga daraja, bahati nzuri ni huyo aliyokuwa amejenga kwanza daraja la Nyerere pale tunaita Kigamboni. Kwa hiyo yeye alijitokeza akapewa, tukamapprove, anafanya hiyo kazi sasa hivi. Na lakini kuna mwingine wa barabara anaitwa China Railway 7 ambaye naye kwetu sisi tunafanya naye kazi zingine kwa upande wa barabara. Kwa hiyo naye anaendelea vizuri na wako on track. Mkandarasi yeye mkataba wake ni wa shilingi bilioni 243.7 kwa exchange rate ya mwaka 2000, kwa mwaka 2018 mwezi wa 10. Lakini tukizungumzia dola, gharama zake ni dola milioni 107 kama mkandarasi. Consultant yeye anaitwa Yushin. Huyu consultant ana supervise pia ile barabara ya zege ambayo inajengwa kule Lusitu, na gharama yake ni shilingi bilioni 7.7 kwa usimamizi, lakini pia alifanya kazi za detail feasibility study pamoja na detail design.
Sasa ni Mkorea, wote ni Wakorea. Hii ni condition ya mkataba wenyewe ya financing kwamba mkandarasi atatoka Korea na wao wata finance na mambo kama hayo. Ya mambo ya kukopa wanakuwa na masharti yao ambayo ni lazima pia tukubaliane. Lakini Tanzania na yenyewe inachangia kwa sababu wao walitoa milioni 123 dola. Awali ilikuwa 91, lakini juzi juzi wameongeza milioni 32 za dola ili kukava haya mabadiliko yote ambayo yanazungumzwa humu ndani. Sasa hayo ni kwa ajili moja, ni kwa ajili nyingine ya kukaa kama contingency bilioni 21, lakini nyingine ni kwa ajili ya kazi zenyewe ambayo ni milioni 107 pamoja na malipo ya consultant. Kwa hiyo serikali inachangia karibu kwa sasa karibu milioni 4.6 dollars kwa maana ya kodi tunazo exempt, kwa maana ya compensation ambayo tunafanya. Kwa hiyo kila kitu kiko kinaenda vizuri on time. Ni katika miradi ambayo sisi tunafikiri inaenda vizuri na itakamilika kwa muda, pamoja na haya matatizo ambayo tunaendelea kuyapata. Humu ndani tuna hapa kwenye mradi huu kuna wafanyakazi 960. Katika hao wafanyakazi 886 ni Watanzania. Na katika hao Watanzania wahandisi pekee, wahandisi tu wako 62. Na wako quantity surveyors, wako surveyors, wako na watu wengine wale wenye professions zaidi ya 16 hivi. Lakini watu 814 ni hao walio technicians. Kama umesikia hapa wengine wanasema wao wako kwenye mechanics, wako kwenye kazi zingine, kwenye mazingira na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wetu wapo ambao wanajifunza ili in the event huu mkandarasi anamaliza tuwe na lakini pamoja na hayo tunao kama alivyosema mhandisi pale, tunao wahandisi walioletwa kwa ajili ya training kutoka wizarani. Wengine ni wazee kutoka wizarani kule, lakini wamekuja hapa wajifunze vizuri zaidi, kwanza kumanage, lakini pia kuangalia teknoloji mpya ambazo zinaendelea humu ndani. Na hapa nimesema kuna local engineers, na nikwambie msimamizi wa daraja kabisa hapa yuko tena ni mama moja anaitwa Nuru. Utakuwa umewasikia kwenye wabunge walikuja hapa wakati fulani na kuona jinsi anavyofanya kazi, ana supervise mpaka na wazidi kina baba tuliopo kama engineer wa madaraja, na mpaka wakasema wewe Mfugale wewe, huyo ndio anafaa kuwa Mfugale baadaye. Sasa huyu nikasema huyu ameshaolewa, hawezi kuitwa Mfugale baadaye.